Na sekta ya elimu nchini imo katika njia panda, huku shule zikizidi kukumbwa na changamoto za ufadhili katika sekta ama kutoka kwa serikali ikipania kuongeza bajeti ya sekta hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba shule zingali kupokea ufadhili wa muhula wa kwanza kikamilifu licha ya kuwa na mipango ya nyongeza ya mishahara kwa maafisa wakuu serikalini.
Sekta ya elimu nchini inakumbwa na pengo la ufadhili wa shilingi bilioni 91.8, hela zinazopaswa kugharamikia ufadhili wa elimu, mikopo ya shule na ufadhili wa wanafunzi, hali ambayo imelemaza utendakazi wa sekta hiyo. Ni wiki 7 sasa na shule za umma nchini bado zinalalamikia kutopata ufadhili kikamilifu baada ya kupokea takriban asilimia 25 ya ufadhili kwa muhula wa kwanza ikilinganishwa na asilimia 50 walioahidiwa na serikali.
The reason why we have not released capitation is because this month we had to pay 70 billion loan to external borrowers, which now we have completed paying this week. Next week we are releasing 48 billion shillings for capitation. So schools, please don't panic.
Baadhi ya walimu wakuu wametishia kufunga shule kabla ya wakati kufuatia uhaba wa fedha. Vilevile, walimu wa shule za upili wametaka karo iongezwe kwa shilingi 27,000. Kulingana na taarifa ya sera ya bajeti ya mwaka 2025-2026, sekta ya elimu inakadiriwa kupokea shilingi bilioni 718.8 katika mwaka huu wa kifedha.
We have already absorbed 69.8% of the approved budget.
Wizara ya Hazina pia inapania kutenga shilingi bilioni 26.3 zaidi kwa elimu ya juu ikiwemo shilingi bilioni 22 kwa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu. Idara ya TVET inapaniwa kupokea shilingi bilioni 14.6 zaidi, huku tume ya walimu TSC ikikadiriwa kupokea shilingi bilioni 10 zaidi.
The approved estimate for the State Department was 137 billion 200, 208, 025, 768, and out of which we have already expended 95 billion 869 854, which is 69.8%.
Licha ya msukosuko unaokumba sekta ya elimu, maafisa wakuu serikalini ikiwemo rais, naibu wa rais na mawaziri wanakadiria kupokea nyongeza ya mishahara, hali inayoibua maswali kuwa je, serikali imetekeleza sekta ya elimu? Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.